Tupo Mlimani City leo, ilikuwa ni matukio la LADYJAYDEE 20 hapa inayofanyika hapa Mlimani City Dar es Salaam, na pembeni yangu nipo na Rapcha. Bwana, mambo vipi?
Fresh sana mzee.
Bwana, nataka nifahamu vitu vichache usiku wa leo wa LADYJAYDEE. Wewe kama Rapcha na umeshafanya naye ngoma, kitu gani ambacho unajifunza kutoka?
Najifunza vitu vingi sana, ni kwa sababu ni mtu ambaye amekaa kwenye industry kwa muda mrefu na ana vitu vingi sana vya sisi ambao ni wasanii upcoming kujifunza. The way ambavyo ameweza kujisimamia katika kipindi chote, vitu vyote, challenge zote alizokutana nazo, na tumeweza kuona namna gani ambavyo amesimama kikamilifu kupambana nazo. Kwa hiyo ni kitu ambacho najifunza sana, the way ambavyo mimi naweza nikajisimamia na kufika katika ule ukubwa ambao ninautaka.
Tumeona sasa hivi mziki una competition kubwa sana. Wewe kupata nafasi ya kufanya ngoma na LADYJAYDEE ulikuwa kuna ugumu gani?
Muziki una competition na competition ipo siku zote, na competition tunazidi kuihitaji ili tufike pale ambapo sisi muziki wetu unataka uzidi kusogea mbali zaidi. Kwa hiyo ilitokea kama neema za Mungu, nimeshinda kwenye challenge yake, nikapata nafasi ya kufanya naye kazi. Kwa hiyo ni kitu ambacho nashukuru na naamini kimenipa hatua kubwa sana kwenye career yangu.
Na sasa hivi tunaona kila msanii anatoa EP, wanatoa album. Kwa Rapcha imekaaje?
Muda wowote inshallah nafikiri tutaweka sawa na kazi ambayo inatoka hivi karibuni, audio na video, so watu waendelee kuwa tayari, wakae karibu na YouTube channel yangu na page yangu ya Instagram, page ya P-Funk Majani, wazidi kuwa updated kwa sababu muda wote tunaenda kutoa kazi na tunaamini itakuwa ina ukubwa zaidi ya tulivyotoka, na tunazidi kwenda ku upgrade, tuende katika level ya juu zaidi.
Kuna wasanii wengi wanafanya rap, wanafanya trap, na wewe upo katika design ya mziki huu hapo. Changamoto gani ama umejipanga vipi kwa ajili ya kupambana na wasanii wenzako wanaofanya kama wanaofanya?
Njia pekee ambayo naiamini ambayo naweza nikasimama vizuri kwenye misingi yangu na nikaendelea kuwa bora ni kufanya kile ambacho mimi ninakiamini. Kile ambacho mimi ninakiamini ndo kimeniweka mpaka hapa sasa hivi nilipo. Sijui kama ni hatua ndogo sana au ni kubwa, lakini kwangu mimi ni kubwa sana nikiangalia na nilipotoka. Lakini the way ambavyo mimi nimekuwa ninaweka juhudi yangu ya mimi kushindana na dream yangu ambayo mimi nailenga ndo itanifikisha zaidi. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho sana.
Msanii gani ambaye anafanya maadhi ambayo wewe unafanya unamhofia, unasema sijui kama nitawezana naye?
Sidhani, hapana. Sitaki kuwa muongo, lakini watu wote na respect kile ambacho nakifanya, sababu mimi ninachokifanya sio ambacho mtu mwingine anakifanya, na mtu mwingine anachokifanya hata kama ni nyimbo yake, mimi nikipewa niimbe vile vile bado itaweza kaonekana ya kwake ni kali tu. Kwa hiyo kila mtu ana kitu chake na kwa namna yake ambavyo anaifanya. Ni uwezo ambao amepewa na Mungu, huwezi kuunderrate kwa namna yoyote. Kwa hiyo na respect kila ambacho kila mtu anakifanya. Kila mtu anafanya kwa nafasi yake. Bongo kuna rappers wengi wakali sana, lakini mwisho wa siku wanaosikiliza pia ndo wanaamua wasikilize mtu gani kwa wakati gani.
Sasa hivi unavyoona labda jina la Rapcha zinakamata baadhi, una wapi baada ya mwaka mmoja?
Ni vitu ambavyo namuomba sana Mungu nifike katika dream yangu. Dream yangu ni kubwa sana na naona baada ya mwaka mmoja kuna hatua ambayo nitakuwa nimeipiga. Na wish iwe kubwa sana pengine hata kuliko ambavyo mimi ninaifikiria. Kwa hiyo naona ni hatua fulani kubwa tofauti na hii iliyopo.
Sasa tumalizie, unaambia vipi mashabiki wako na vipi, kuna kazi yoyote mpya hivi karibuni Rapcha atakuja kudrop?
Napenda kuambia familia yangu yote ambayo ina support muziki wangu kwa namna yoyote ile, na ambao wamesikiliza hapa wa karibu na mimi na muziki ambao watu wanapenda kusikia. Kwa hiyo watanipa time, wataweza kuenjoy kile ambacho nakifanya na tukaweza kufikisha muziki wetu ambapo tunawish ufike. Kwa hiyo naomba waendelee kuniamini, waendelee kuwa karibu na mimi, waendelee kunipa support kama wanavyonipa kila siku.
Bwana, thanks kwa time yako.
Shukran sana mwanangu.